Naibu Rais William Ruto amepeleka brigedi ya Kenya Kwanza katika mitaa ya Nairobi akishikilia kuwa pesa za COVID-19 zilizofujwa ndizo zinazofadhili kampeni za kambi ambayo wanashindana nayo, kambi ya Azimio One Kenya. Naibu Rais vile vile amekosoa anachodai ni mpango wa serikali wa kumwongezea umashuhuri mgombeaji wa Azimio One Kenya Raila Odinga kupitia kura za maoni zinazotolewa na mashirika mbalimbali kila uchao.
Siku moja tu baada ya kikosi cha Azimio One Kenya kupiga kampeni jijini Nairobi, wapinzani wao wakuu Kenya Kwanza walirejea jijini katika juhudi za kujinadi.
Wapi kura ya Saimo?
Kampeni hizi zilizoongozwa na Naibu Rais William Ruto zilishamiri katika maeneo bunge ya Starehe na Kamukunji. Ruto sasa akidai kura za maoni zinazotolewa mara kwa mara zina nia fiche.
Nyinyi kazi yenu ni kutengeneza opinion poll usiku, ikikuwa mchana mnatengeneza opinion poll nyingine. Sisi tunataka kuwaambia hiyo opinion poll yenu ni njama ya kukataa uchaguzi tukiwashinda. Unajua ndio wanapanga. Oh, alafu waseme fulani alikuwa mbali, alikuwa mbele. Fulani alikuwa mbele wapi? Na nyinyi mmetengeneza hiyo opinion poll. Na mimi nataka niwaambie, mnaweza tu kutushinda mahali mbili. Mnaweza kutushinda kwa mambo ya opinion poll na kwa media coverage.
Tunajua ile ofisi huko Runda where you meet every night and you create fake fictitious opinion poll.
Kwa muda, matokeo haya ya kampuni za kura ya maoni haswa Infotrack na Tifa zilimwonyesha Ruto kifua mbele kabla ya Raila kumpiku baada ya uteuzi wa Martha Karua kama mgombea mwenza wake.
Hawa jamaa wanatusumbua na opinion poll, waliwauliza. Waliuliza nyinyi maswali. Kuna mtu hapa aliulizwa na hawa watu wanatuambia? Kuna hata mtu mmoja aliulizwa? Ni wakora, si wakora.
Ruto na kikosi chake sasa wakidai matokeo haya ni miongoni mwa mikakati inayotumika kumuondoa kinyang'anyironi cha Agosti.
Wacheni lukumba lukumba mingi. Unajua hawa majamaa wametuzoea. Ikifika mahali wanaona kura zao hazitoshi, wanaanza hii ukora. Ati oh, wako na shida na IEBC. Oh, sijui nini. Oh, sijui iko shida register. Hapana, wachana na register.
Mwaka huu tutashinda na milioni 2 ya kura.
Those of you who are interfering with a free transition, with a free democratic process, we shall have the capacity to open an inquiry into your activities, and you shall answer to Kenyans why you want to undermine their democracy.
Ruto pia amesema Kenya Kwanza itatoa nafasi milioni 3 za ajira kila mwaka.
We have a youth unemployment crisis in Kenya and we must sort it out as a matter of urgency.
Huku kikosi cha Kenya Kwanza kikijitokeza na kupiga kampeni katika kaunti ya Nairobi, kikifanya zaidi ya mikutano 10 kwa siku moja, kinara wao Naibu Rais William Ruto sasa anatoa ahadi kwa wakazi wa Nairobi kubadilisha sura ya jiji hili iwapo watapata hatamu za uongozi. Kennedy Mureithi, NTV katika eneo la Gikomba, kaunti ya Nairobi.